Kitu hapa nimerekodi. Mungu akasema tumuombee huyu mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi ambaye jina lake siwezi kulitaja hapa. Mwaka huu 2022 tuombee huyu mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa msaada mkubwa katika nchi ya Tanzania na amegusa Tanzania kwa namna ya ajabu sana. Mungu akasema hivi, mkiomba anaweza akabadilisha. Naongelea nchi ya Tanzania, ni mhubiri mkubwa ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa miaka mingi sana. Mimi mara ya kwanza kumsikia ilikuwa mwaka 88. Siwezi kumtaja ni nani, lakini Mungu anasema tumuombee sana. Kuna kitu kitakachotokea ghafla kitakachofanya watu wengi washangae, kama ilivyotokea kwa TB Joshua. Ilikuwa ghafla, eh? Hakuna aliyetarajia kwamba nabii TB Joshua angeondoka duniani. Sasa inakuja Tanzania. Lakini Mungu akasema watakatifu waombaji wakisema neno inaweza ikabadilika. Rudia tena, kuna mhubiri mkubwa, mtumishi mkubwa katika nchi ya Tanzania ambaye nikimtaja kila mmoja ataanguka hapa chini sasa hivi, ambaye amekuwa msaada mkubwa sana katika nchi hii, hata nchi za nje, na amekuwa mtu mwenye heshima kubwa sana katika nchi hii. Mungu amesema tumuombee, kwa sababu kuna kitu kuanzia mwezi wa 7, wa 8, wa 9, wa 10, hapa kwenye miezi hii tuombe kwa ajili ya mtumishi. Kama tutakuwa makini kuomba, maana kuna watu wengi wanaposikia unabii kama huu wanasema unajua sasa wameanza kutafuta umaarufu. Hakuna kutafuta umaarufu. Omba. Narudia tena, ombea huyu mtumishi wa Mungu wa Tanzania, huyu mtumishi wa Mungu wa Tanzania, mhubiri mkubwa aliyetumiwa na Mungu sana kwenye nchi hii. Ombea sana huduma yake, ombea sana maisha yake. Omba. Ni nani? Wakati naongea Roho wa Mungu atakwambia ni nani. Mungu akasema tumuombee huyu mtumishi wa Mungu. Kuna mtumishi ambaye jina lake siwezi kulitaja hapa. Mwaka huu 2022 tuombee huyu mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa msaada mkubwa katika nchi ya Tanzania na amegusa Tanzania kwa namna ya ajabu sana. Mungu akasema hivi, mkiomba anaweza akabadilisha. Naongelea nchi ya Tanzania, ni mhubiri mkubwa ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa miaka mingi sana. Mimi mara ya kwanza kumsikia ilikuwa mwaka 88. Siwezi kumtaja ni nani, lakini Mungu anasema tumuombee sana. Kuna kitu kitakachotokea ghafla kitakachofanya watu wengi washangae, kama ilivyotokea kwa TB Joshua. Ilikuwa ghafla, eh? Hakuna aliyetarajia kwamba nabii TB Joshua angeondoka duniani. Sasa inakuja Tanzania. Lakini Mungu akasema watakatifu waombaji wakisema neno inaweza ikabadilika. Rudia tena, kuna mhubiri mkubwa, mtumishi mkubwa katika nchi ya Tanzania ambaye nikimtaja kila mmoja ataanguka hapa chini sasa hivi, ambaye amekuwa msaada mkubwa sana katika nchi hii, hata nchi za nje, na amekuwa mtu mwenye heshima kubwa sana katika nchi hii. Mungu amesema tumuombee, kwa sababu kuna kitu kuanzia mwezi wa 7, Wa 8, wa 9, wa 10. Hapa kwenye miezi hii tuombe kwa ajili ya mtumishi. Kama tutakuwa makini kuomba. Maana kuna watu wengi wanaposikia unabii kama huu wanasema unajua sasa wameanza kutafuta umaarufu. Hakuna kutafuta umaarufu. Omba.